Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Na mtazamaji wa Uchumi Television, Pesa Mkononi, tunakukaribisha katika kipindi hiki cha teknolojia mtazamaji, na ni muda sana sasa umepita tangu tujadili masuala haya ya teknolojia, lakini leo nimeona tujadili swala hili la mapema mwezi huu mtazamaji, kwa maana ya mwezi wa saba, kampuni ya Meta imeanzisha mtandao mpya unaitwa Threads. Ni mtandao ambao unasemekana kwamba unakuja kuua Twitter, lakini sisi upande wa teknolojia Uchumi Television tukiwa tunatumia studio namba 3 kama unavyoona wenyewe wanaita dark room, tukaona tujadili hapa swala hili la kampuni ya Meta kuanzisha Threads ikiwa na lengo la kuingia ushindani na Twitter. Na huko mbele tutatazama mtazamaji ni namna gani inavyoweza kukulipa na vitu kama hivyo, kama tutapata nafasi au tunaweza tukaitengenezea part 2 kama tutakuwa tumemaliza kwenye kipindi hiki kwa muda huu ambao nimepata mtazamaji. Kwanza na tunapozungumza mitandao hii ni kwamba kuna watu ambao ni wapenzi sana wa mitandao ya Twitter, kuna wanaopenda Instagram, kuna wanaopenda TikTok, kuna wanaopenda YouTube, kuna wanaopenda Instagram na mitandao mingine mingine iko mingi sana, na lakini mitandao maarufu na pamoja na Facebook, pamoja na WhatsApp au Telegram na kadhalika. Lakini mtazamaji lazima ujue mimi nimekuja na maoni tofauti kabisa na wachambuzi wengi wa kimtandao wanavyoona Threads kwamba inakuja kuua Twitter kwa masuala ya kimtandao kwa maana ya wafuasi. Ndio mtandao huu umeongoza, umekuwa na umevunja rekodi nyingi sana tangu umeanzishwa, umekuwa na wafuasi wengi sana. Lakini mimi nitachambua kwa engo ya kiteknolojia mtazamaji, na maoni yangu kiuchumi na kijamii, ni namna gani ule mtandao unavyouona, na huko mbele baada ya miaka kadhaa utakuja uone nini kitakuja kutokea baada ya uchambuzi huu ambao mimi naufanya kwa mtandao huu wa Threads pamoja na Twitter, kwa sababu imeonekana kwamba Threads inakuja kuiua Twitter, lakini mimi kusema ukweli nakataa kwa sababu ambazo nitakuja kuzieleza hapa mbele. Kwanza mtazamaji, uelewe kitu kimoja kwamba kwanza nikufafanulie kitu hapa kwamba kampuni, biashara, branding na nini inapoanzishwa inakuwa ina malengo fulani, Ukitazama kuanzishwa kwa Facebook, malengo yake, watumiaji wake, namna inavyoendeshwa, pamoja na Twitter au Instagram au TikTok au YouTube ni tofauti kabisa. Kuanzia kwenye foundation, wafuasi wake uko namna gani. Na ndio maana mtazamaji utakubaliana na mimi kwamba wewe unaweza kuwa unapenda sana mtandao wa TikTok, upendi Twitter, kwa sababu Twitter ni mtandao ambao foundation yake tangu mwanzo ni mtandao ambao unaweka issue ngumu, serious issues, bandari. Utakuta kwa mfano Tanzania jadili bandari, katiba mpya, mambo magumu magumu kidogo hivi. Lakini ukija kwenye Instagram ni mambo ambayo ni simple simple sana, simple simple. Mambo kama watu wana kama umbea umbea hivi, watu wanataka kuburudika burudika. Kama kwa kweli unataka burudani mitandaoni, kwa kweli huwezi kwenda Twitter. Yaani huo ndio ukweli, huwezi kwenda Twitter. Kama unapenda issue za video za vichekesho vichekesho, utaenda TikTok. Kama unapenda Facebook na ambayo imecombine karibu vitu vyote. Sasa malengo ya kuanzishwa kwa mitandao hii ndiyo yanatofautisha mtandao gani uwe maarufu kuliko mwingine, hata kama feature fulani fulani zinaweza kuwa zinafanana au zimeanzishwa kwa malengo fulani fulani, kwa sababu tunachokiona hapa baada ya kuanzishwa Threads ambayo nitakuja kufafanua hapa ni kwamba imekopi idea za mitandao mingine ambayo ipo. Kwa hiyo sisi wachambuzi wa masuala haya tunaona kwamba Threads, kwa maoni yangu mimi, Threads ambayo ni tofauti kabisa na wachambuzi wengine, Threads haiwezi kuwa na upinzani wowote kwa Twitter, ambayo itatoa sababu. Kwanza ukumbuke kwamba Threads ni mtandao ambao umeanzishwa na Meta. Meta ni kampuni ambayo ina own Instagram, Facebook Na mitandao mingine ikiwemo WhatsApp na kadhalika. Mmiliki wa Meta kwa maana ya Facebook na Instagram, yeye ameanzisha mtandao wa Threads akiwa na lengo la kuona kwamba baada ya kuona Twitter imekuwa na upinzani mkubwa. Lakini kitu kimoja ambacho ni kosa kubwa ambalo mimi naliona ni kwamba ule mtandao wa Threads umeanzishwa kwa kutumia algorithm na mfumo wote wa Instagram. Umeelewa? Kwa maana kwamba huwezi kujiunga Threads kama una Instagram. Kwa hiyo unakuwa connected kati ya kumradhi, Instagram na ule mtandao wa Threads. Kwa hiyo huko mbele kwa mfano kama mtu anataka kujiunga na Twitter, ukiwa unatazama ni kwamba ukitazama kwa jicho la haraka ni kwamba Threads yenyewe ilivyoanzishwa mapema mwezi huu wa 7 ni kabisa inafanana na Twitter kwa maana ya features tofauti tofauti, kwa sababu ukitazama kwa mfano ukomo wa karakta kwa maana ya maandishi yale wakati unaandika, Threads imekuja na maneno 500 wakati hawa Twitter wakiwa na maneno karibu 280. Yani wakati unaandika maneno pale Twitter limit ni maneno 280, lakini Threads wamekuja na maneno 500. Kwa hiyo unaona kama Threads imekuja na kwa maana ya kuboresha eneo hilo, lakini Threads ina katika kutengeneza account hapa ndo shida kidogo, na hapa ndipo kampuni ya Meta ilipofeli kusema kweli, au baadaye wataboresha, sijui watafanya nini, kwa sababu kampuni ya Meta ingeanzisha Threads kama alivyoanzisha Trump mtandao wa Truth ambao sasa hivi unapamba sana Marekani, huko Afrika bado wamezuia watu kujiunga, lakini kwa mtandao huu wa Threads kama ungekuwa umeanzishwa ili mtu ajiunge kutoka kwenye scratch, yani kuanzia juu, kuanzia chini kumradhi, ndo angeweza kupambana na Twitter. Lakini kwa sababu yeye amejiungia juu, kwamba yeye amechukua, kama kwa mfano wewe una Instagram ina wafuasi 300,000, una wafuasi 300,000, halafu anasema ukijiunga Threads unajiunga kupitia tu na Instagram na wale wafuasi wako. Yani maana yake ni kwamba kabla hujaanza kukimbia tayari ushakuwa na ushafika sehemu fulani fulani. Kwa hiyo ni kama, kwa sababu labda nikueleze kitu, kupata followers Twitter ni ngumu sana, kwa sababu followers kule wanadili na content na issue ambazo ni ngumu, na kama wewe unaweka content nzuri za kuvutia watu, ni mafundisho, ni nini, utapata followers. Lakini tofauti na hapo, kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana followers ana miaka 4, ana followers 300, ana followers 30, ana followers 40, umeelewa? Lakini kwenye Instagram au TikTok kwa siku moja unaweza kupata followers 3000. Na ndio maana unakuta mtu ana Tanzania ana followers milioni 12 Instagram, lakini nenda Twitter akiwa na watu wengi anaweza kuwa na followers 100,000. Kwa hiyo ndio maana unakuta Tanzania mtu mwenye followers milioni 1 ni wachache sana, ni wachache sana. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo kwamba Twitter wanakufollow kwa sababu una issues, yani una content ambazo unaweza kutoa kwao, yani una value kubwa sana, lakini Instagram kule ni tofauti. Licha malengo ya kufanya biashara, kupata pesa, kufanyaje kupitia mitandao hii, hiyo nitajadili siku nyingine, lakini mimi sasa hivi nazungumzia uanzishwaji ambao mtandao huu umeonekana umekuwa na watu wengi kwa sababu na tofauti nyingine ni kwamba hayo mambo mengine ya features, yani kwa maana nini mtu anatoa, hii wanaweza wakashindana na mmoja anaweza kazidi mwingine, wala mimi hiyo sina shida. Lakini kwa Tanzania watu wengi sasa wengine wameshajiunga kule Threads. Kwa hiyo unaweza ukaingia kama unatumia Play Store au kama unatumia Android, simu yako kama ni Android unaweza ukaingia Play Store ukadownload hiyo mtandao wa Threads. Kama unatumia kwa wale wa iPhone, iOS, kwa maana hiyo unaweza ukaingia kwenye App Store ukaweza kupata mtandao, ukapata hii shushu mpya hii ya Threads. Lakini ili ujiunge Threads lazima uwe na Instagram, Kwa hiyo hicho ndio ninachokiona kwamba Threads pamoja na kuwa na feature kabisa zinazofanana na za Twitter, lakini inaweza ishindane na Twitter kutokana na hiyo idea hiyo kwamba una tofauti ya malengo ya kuanzishwa kwa ule mtandao, kwa sababu ukiangalia na kitu kingine ambacho ni kibaya sana ambacho Threads mimi nakiona ni kwamba katika mtandao wa Threads ukishajiunga huwezi kujiondoa. Ukitaka kujiondoa moja kwa moja lazima ufute akaunti yako ya Instagram, kwa sababu hauna mfumo, hauna base yake. Yani sawa sawa, kwa mfano unavyoweza kumradhi, unavyoweza kupanda mwembe, alafu kupitia mwembe, juu ya mwembe ukapanda mchungwa. Kwa hiyo ukitaka utoke moja kwa moja kwenye lile eneo ulikopanda, lazima kwanza uondoe ulichopanda mwanzo. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwenye mtandao huu wa Threads, kwa maana kwamba kama unataka kujitoa Threads lazima ufute akaunti nzima ya Instagram. Hilo ndo kosa. Na kwa mfano ndani ya siku mbili wakati Threads imeanzishwa imekuwa na watu walioweza kudownload au kujiunga na ule mtandao ulikuwa karibu milioni 30 na kadhalika, lakini wachambuzi wanaona kwamba wale watu sio wapya kwa sababu walikuwa Instagram, mtu anajiunga kutoka Instagram anakuja huku. Kwa hiyo ni rahisi. Lakini na pia kitu kingine wanatoa verification, kwa maana kwamba kama una ile blue tick, wanakupa blue tick moja kwa moja watu wa Threads. Na kwenye username, kitu kingine ambacho username, uwezi ukawa na username kwenye Threads tofauti na kuwa na tofauti na jina lile ambalo ulisajili kwenye Instagram. Kwa hiyo kama akaunti yako Instagram inaitwa Uchumi TV, uwezi kwenda Threads labda ukaandika Uchumi Television. Lazima iwe ni Uchumi TV kama ilivyo kule kwenye Instagram, mtazamaji. Nakumbusha kwamba Uchumi TV inapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana kuanzia kule WhatsApp, Telegram, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook na kule JamiiForums, websites na kadhalika. Matangazo hayo unaweza kuyapata na mitandao mingine mingine ambayo kwa hapa haiwezi wakati mwingine watumiaji wengi Tanzania hapa hawapo, lakini nje watu wengi wanatumia kama Amazon na kadhalika, mtazamaji wa Uchumi TV. Na kingine ni kwamba ni ambacho tofauti iliyopo na mtandao wa Threads pamoja na Twitter ni issue ya video limit, kwa maana kwamba sisi ambao tunafanya labda video au maana content creation, unaweza ukatumia software fulani fulani kuweka video ndefu kwenye Twitter, lakini kikubwa ni kwamba kwa hali ya kawaida kama utumii software nyingine, mwisho ni dakika 2 na sekunde 20 Twitter. Lakini Threads hawa wamekuja wanatoa dakika mpaka dakika 5, kipande cha dakika 5 unaweza ukaupload kwenye ule mtandao. Alafu mengine nilikuwa nishazungumza ya boutique na nini na masuala ya availability, hizi ni wote wanafanana, lakini mimi nilichotaka kufafanulia hapa ni kwamba uelewe kwamba unapokwenda kukimbilia mtandao ule wa Threads ni mtandao mpya, watu wamekimbia kule wana nini, lakini malengo hayawezi kufanana kwa sababu kama nilivyosema, ukiangalia viongozi wakubwa wa dunia, watu maarufu, wanatumia Twitter kama njia mojawapo ya kujipersonalize, kwa hiyo mtu kujifanya personal, kama anataka kueleza view zake moja kwa moja yeye, hamna fake sana kule Twitter. Twitter hamna faking sana. Vitu vingi sana Twitter ni real, ni real. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano, unaweza kukuta mfano rais wa nchi, mawaziri na nini wako Twitter. Ni ngumu sana kuwakuta TikTok au kuwakuta Instagram. Kwa hiyo tofauti ni hiyo. Foundation ilivyoanzisha Twitter ilianzishwa kwamba ni mtandao ambayo unaweka content ambazo ni tunaweza kusema nini, zina valuation, yani ni content ambazo watu wengi wanaziona kama ni real, hamna faking sana, na watu ni wale wale, kwa maana kwamba kama ni James wapo fake wa kadhalika wapo, lakini kwa kweli kwa kule watu wanakufollow au wana like issue yako kama content ile ni ina value kwao. Ndio tofauti kubwa sana iliyo kwenye mitandao hii. Kwa hiyo hata Threads kama inakuja kuleta mapinduzi ya features, yani ya vitu ambavyo vinakosekana huku ili yawe navyo, lakini kwa maana ya uhalisia foundation yake Threads haiwezi kuwa na kuiua Twitter au kuwa na ushindani wowote, kwa maoni yangu mimi, kwa sababu Kwa sababu watu wengi waliojiunga Threads wametoka Instagram, na unajua mfumo wa Instagram vitu vingi kule kuna vitu kama faking na nini, na ndio maana watu wengi hata kwenye mijadala wanaweza kukwambia kama wameshindwa kujieleza vizuri, wanakuambia kwa kweli hii wewe nenda Instagram au nenda TikTok, ni kule kwamba kuna vichekesho vichekesho. Lakini Threads kwa kweli, kwa kumradhi, Twitter ni mtandao ambao unajadili mambo magumu magumu sana, issue ngumu ngumu. Kwa hiyo ambayo watu wengi kwa mfano kizazi cha sasa hawataki vitu vigumu vigumu sana, wanataka issue ambazo ni nyepesi nyepesi, mtazamaji. Kwa hiyo mimi nitaka nifafanulie hii kwenye kipindi hiki cha part 1 kuhusu mtandao huu wa Threads ambao umeanzishwa hivi karibuni, lakini tukipata nafasi part 2 wenzangu watanieleza, nitaweza kutembeza part 2 ikiwa naeleza faida ambazo zinaweza ukazipata kutokana na kutumia mtandao wa Twitter na Threads. Lakini leo tulikuwa tunatazama hizo feature mbili kwa sababu watu wengi waelewe kwamba mitandao hii yote ina sababu zake kiuchumi na kijamii. Sisi tunazitumia kwenye socialize, yani kwa maana ya kama hobby na vitu kama hivyo, lakini malengo yake sio hayo. Malengo yake ni kiuchumi. Wanaitumia watumia kama issue za searching na nini. Kwa hiyo tukipata nafasi huko mbele, mtazamaji, kwa malengo ya Uchumi TV Pesa Mkononi, tutakuja tukueleze ni namna gani unaweza kutumia mitandao hii kujiingizia kipato ili uweze kupata fedha kama ilivyo na nchi ya kituo cha TV kwamba ni Uchumi TV au Uchumi Television, Pesa Mkononi. Mtazamaji, mimi ni Mathias Byabato, nawashukuru watu wa Darkroom kwa kipindi hiki, na hadi wakati mwingine tutakuwa wote, Mungu akipenda. Bye bye.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.